Leo tuna somo linasema hivi: akili yako inalishwa nini? Akili yako inalishwa nini? Ndilo somo ambalo tutaenda kujifunza. Chakula cha akili. Akili ni kitu cha ajabu sana ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu. Kwanza, ndani ya kichwa cha mtu tunaamini kwamba ndo kuna akili, sio? Lakini unaweza ukaitafuta akili ukaipata kichwani. Yaani tukaamua tuchukue mtu tupasue kichwa, tunaweza kukutana na akili
Ndio.
eh?
Ndio.
Zikoje? Ubongo na akili ni vitu viwili tofauti. Kila mtu ana ubongo, lakini sio kila mtu ana akili. Kila mtu ana nini? Ana ubongo, lakini sio kila mtu ana akili. Tafadhali msiniambie sio kwenye ubongo. Hapo sijaelewa bado. Akili ni soft copy, yaani ni software. Si niseme hivyo. Yaani ni kitu ambacho hakishikiki. Tuko sawa eh? Akili ambayo ni kitu ambacho hakishikiki, lakini kinahitaji kula. Hiyo ndio maajabu ya akili. Akili inahitaji kulishwa. Akili hii basi inalishwaje? Akili inalishwa kwa mambo yafuatayo: kwa kusikia moja, kwa kuona mbili, kwa kusoma tatu, na kila namna ya milango ya fahamu ambayo inaweza kupeleka akili na taarifa kwenye akili, ndivyo akili inavyoweza kupata chakula. Swali, unasoma nini ili kuongeza akili yako? Unasoma nini? Jambo la pili, unasikiliza nini ili ujifunze nini? Na akili yako ili ikue, unasikiliza nini? Hapa ndipo penyewe. Ukikosea kusikiliza, ukikosea kusoma, ujue kabisa unatengeneza professional ya jambo fulani ambalo liko kinyume. Kila kusoma, kila kusikia kunatengeneza mtu awe mjuzi juu ya jambo fulani. Halo? Kama ni mwalimu akisoma anatengeneza ujuzi wa kuwa mwalimu mzuri. Kila mwalimu akisikiliza vizuri anatengeneza ujuzi wa kuwa mwalimu mzuri. Kila kusikiliza, kila kusoma kunatengeneza uwe na ujuzi juu ya jambo fulani. Kwa lugha nyingine ni hii, mtu anayesikiliza miziki ya duniani, miziki mbalimbali inamtengeneza kuwa mjuzi, mtaalamu wa mambo ya mtaani. Tena lazima faida kabisa. Sikia, watoto wako wanasoma nini? Watoto wako wanasikiliza nini? Wewe unasikiliza nini? Unasoma nini? Unaangalia nini? Ukiingia mtandaoni unafuatilia nini? Je, ni siasa ama ni michezo na burudani? Je, unafuatilia nini ukiingia mtandaoni? Unafuatilia nini? Ukifungua redio yako unasikiliza nini? MB ukiweka kwenye simu unasikiliza nini? Unatazama nini? Unafuatilia nini? Akili yako inalishwa na nini? Ukitaka kuongeza akili yako, unaongeza uwezo wa kufikiri kwa kusikiliza nini na kwa kusoma nini. Leo ninazungumzia akili inavyopata chakula. Wakati Mungu akitazama hivi vitu,
Yote uyalindayo,
Linda sana moyo wako
yote uyalindayo,
kuliko yote uyalindayo. Kwa nini?
maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima.
Maana huko ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Wakati ukitaka kusoma, wakati ukitaka kuangalia, wakati ukitaka kutazama, wakati ukitaka kusikiliza, sikia Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko kuna chemchemi za uzima. Sikia, akili huongezwa na kitu unachokiingiza. Usidanganyike. Akili ya mtu inaongezwa na kitu anachosikiliza, pia hupunguzwa na kitu ambacho anasikiliza. Kwa lugha nyingine ni hii, kuna vitu ambavyo ukivisikiliza, ukivitazama, ukivisoma vinapunguza uwezo wa kufikiri, lakini pia kuna vitu ambavyo ukivisikiliza, ukatazama na ukasoma vinaongeza uwezo wa akili yako. Hapa ndipo Mithali 4:13, rudi hapa.
Mithali 4:13.
Mungu anaita, anasema kama unaweza kusikiliza, basi fuatilia na hii 4:13 Mithali.
Neno la Bwana linasema
Nipe habari,
kwamba mkamate sana elimu usimwache,
wacha maiki.
mkamate sana elimu usimwache,
Mkamate sana elimu.
usimwache aende zake.
Huyo elimu usimwache aende zake,
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
mshike, maana yeye ni uzima wako. Hebu subiri. Wakati nikifuatilia hili fungu nilijua ni hii elimu inayozungumziwa hapo ni mimi nisome nipate masters, ni mimi nisome nipate PhD, lakini nikagundua kuna wenye PhD, kuna wenye masters na ni wapumbavu kabisa. Yaani ni wapumbavu kabisa na wana PhD. Na Biblia ikaniambia ni uzima wangu. Elimu gani hii ambayo nikiipata ninapata uzima? Niwaambie, kama kuna watu wamekuwa na akili duniani, wamekuwa na hekima duniani, ni watu ambao inawezekana kabisa hata form 4 hajatoboa, lakini aliamua kuchukua Biblia na Biblia kama mwongozo wake. Huyo nilikuja kumgundua, nikaona ni mtu ambaye ana hekima na akili ya kutosha kabisa. Na kuliko mpumbavu mwenye PhD, nasema ni mjinga, na ana PhD na digrii zake, tena anajisifu, na kumbe tabia, mambo anavyoenenda yanamuonyesha na yanatangaza upumbavu wake, yanatangaza kabisa. Na Biblia yangu kaniambia mtu asiye na ufahamu akitembea njiani, mara humwambia kila mtu mimi ni mpumbavu, na unakuta na digrii za duniani. Sikia, elimu inayosema ni ile ambayo inakupatia uzima wako.
Amina.
Au mtu mmoja akaimba, soma mwanangu soma, anavionyesha vitoto fulani vinaenda shule. Mwanangu soma, mwanangu soma, vinaonyesha vitoto vinaenda shule, na anasema hiyo elimu ndio uzima wako. Chunga sana, chunga sana. Kama ingekuwa hivyo, nikwambie, wakati Yesu anakuja duniani mara ya kwanza alikuta shule, tena shule za manabii, lakini hakwenda. Na jinsi alivyokuja kuongea, watu wote wakasema, amepataje kujua huyu asiyesoma? Wafuatilie Petro na Yohana, ukisoma 4:12 Matendo, anasema mbona hawa watu ukienda mpaka 14 anasema mbona walikuwa na ujasiri lakini wananena na bado hawana elimu.
Ingekuwa leo, dunia ya leo inawezekana isingewatambua watu kama hao. Elimu ni nini basi? Elimu ni nini? Maana tumeambiwa tumkamate sana elimu. Elimu ni nini? Sikia quotation hii, NYP ukurasa wa 271 inasema hivi: elimu sio kitu kingine ila ni matayarisho ya uwezo wa mwili, akili na roho kwa ajili ya kutenda kazi zote za maisha. Hiyo ndiyo elimu. Hiyo ndiyo elimu. Anasema uwezo wa kustahimili pamoja na nguvu na utendaji wa kazi hupunguzwa au kuzidishwa kwa njia ambayo hutumiwa. Yafaa akili ziongezwe kusudi uwezo wake wote ukuzwe barabara. Vijana wengi wanayo tamaa ya vitabu, wanatamani kusoma kila kitu wawezacho kupata. Yawapasa wajihadhari na kile wasomacho na kile wasikiacho pia, maana nimeonyeshwa kwamba wapo katika hatari kubwa kabisa kuharibiwa na masomo yasiyofaa. Shetani anazo njia maelfu kutaharakisha akili ya vijana. Wapo hatarini kama wasipoangalia kila wakati. Yawapasa kuangalia sana mioyo yao, wasije wakadanganywa na majaribu ya yule adui. Vijana, magazeti tunayo tena kila siku, mara Mwananchi, mara Mwanaspoti, hujakaa vizuri sijui nini, mara hili. Lakini hapo vitabu vipo, kuna maeneo mapya, Ngoswe Penzi, Kitovu cha Uzembe, riwaya mbalimbali, riwaya za kina Abu Huraira nazijua zinatumika za dini huko. Sikia tamthilia mbalimbali, hujakaa vizuri, video ina CD, ina series ya kwanza mpaka ya 250. Vijana, sikia hii nikwambie, shetani anajua kuwa akili inaweza kuongezwa na namna ya kile ambacho unailisha, lakini pia inaweza kupunguzwa na kile ambacho unakipatia. Kwa hiyo angalia sana kile ambacho unaweka machoni, kile ambacho unatega sikio kusikia, kile ambacho unasoma, kuwa makini, maana kupitia hiyo utaingiza elimu ambayo kwa namna fulani inaweza kuharibu akili au kwa namna fulani inaweza kuongeza akili. Sikia hadithi za uongo. Hadithi za uongo zimetapakaa kwa vijana. Hadithi za mahaba zimetapakaa kwa vijana. Sikia hadithi za kusisimua, hadithi za riwaya, movie, miziki, tamthilia, video za porno na kadhalika zimejaa katika ulimwengu wa leo. Na vyote hivi vinatafuta akili vinase. Shetani anajua hii, akaweka vitu vingi, akataka akili zinaswe zisitafakari ukuu wa Mungu hata kidogo, ila kichwani ajae Jet Li. Ninamtaja Jet Li, yaani kung fu toka asubuhi hata jioni. Watoto wakianza kucheza pale nyuma ya nyumba, wanaanza kuambiana, kama kweli wewe ni kidume, kaa hapo panga ngumi tuone. Wanazitandika, mmoja hana jino, kesi kuta. Ni kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya hadithi za uongo. Kama kuna kitu sipendi ni mtu kuja kuniambia hadithi ya mfano huu. Watoto, mnanisikia? Sikia, eti siku moja kulikuwepo na sungura na fisi. Sungura akamwambia fisi, nipe karanga.
Msomaji wangu, twende hapa. Timotheo wa kwanza 4:7 inasemaje?
Nasema, bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kitoto, za kizee,
zisizokuwa za dini
zisizokuwa za dini, atunaambia ufanyeje?
uzikatae,
Uzikatae,
nawe ujizoee kupata utauwa.
bali ujizoeze kupata nini? Hadithi za kizee. Tena unakuta ni mwalimu shuleni akamwambia sungura, alimwambia tafadhali mwambie hizi ni hadithi za kizee, naomba mfano ulio hai. Mbona leo haongei? Alafu watoto wanauliza haya maswali, mbona sasa leo sungura huwa haongei? Mimi mwanamke. Watoto wanafuatilia, ukiwapa wanaenda wanafuatilia, wanajua, je, sungura anaongea? Hapana. Petro wa pili, Petro wa pili 1:16. Petro wa pili 1:16, nisomee hapo.
Neno la Bwana
Linasema aje?
linasema kwamba maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Sikia, hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu.
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake.
Stop, inatosha. Kaa hapo. Mitume wanasema sisi tulipokuja kwenu kuwafundisha elimu hatukufuata hadithi za kizee, tena zilizotungwa kwa werevu. Na mimi nikuulize, ile movie unayoona, sikia, hebu nisikilize, movie unayotazama ni mawazo ya mtu, sio mawazo ya mtu? Hivi ni akili, sio akili? Sikiliza, yaani eti mimi mzee Abineri, yaani mimi nikae nyumbani kwangu nitunge hadithi ya uongo iliyotungwa kwa werevu, sio eh? Halafu nichague watu waiigize, na mimi nianze kufuata kile akili za mtu alichokiwaza chumbani na mimi nikiigize, halafu baadaye niwaambie kinafundisha.
Kwa kweli hapo tunakamatika wawili, maana ukiwa naangalia kuna mafundisho ndio ninakumbuka hiyo sasa, kwa uelevu tunanaswa hapa.
Sikia, Danieli 8 inasema kuna mfalme mwenye uso mkali afahamuye nini? Mafumbo. Danieli 8:22, 23 na 24, utalikuta hilo fungu. Akakuja huyo ni shetani kiujumla, anatumia watu, anatengeneza hadithi iliyotungwa kwa werevu. Niwaambie, nenda kwenye mabanda ya video, watu wanatoa pesa kuzifuatilia hizi hadithi na wanataka wajifunze. Yaani wanakwambia kuna vitu vinafundisha. Kama ni hivyo, Mungu atuokoe. MYP ukurasa wa 271 inasema hivi, ninanukuu kwenye mwamba wa chuo, inasema shetani anajua kuwa akili hupatwa sana na kile inachojilisha kwacho, anatafuta kuwaongoza vijana na wazee pia. Oho, kumbe na wazee wengine humo, kusoma vitabu vya hadithi za uongo na masomo mengine. Wasomaji wa vitabu vya jinsi hii huwa watu wasiofaa kwa kazi zilizowekwa mbele yao. Mzee haujapona, wala kijana sijapona, tumo katika kikombe kimoja. Shetani anataka kutuongoza, kutupeleka tukafuatilia hizi hadithi. Sikia, huishi maisha ya mashaka na hawatamani kuyachunguza maandiko matakatifu, kujilisha mana ya mbinguni. Akili inayohitaji kutiwa nguvu huzoofishwa. Hebu niwaulize swali, kama kweli unafuatilia movie kabisa toka saa 10 mpaka saa 2 usiku, unaweza ukamaliza kuangalia movie ukasema ngoja nisome Biblia? Kama mnataka tukaangalia mseme ndio. Hakuna Najua ndugu zetu Waislamu wanakwambia ukisoma Qur'ani basi urejee na hadithi, hadithi za riwaya za kidini zilizotungwa kwa werevu. Na ukiona hapo nasema hesabu hii ni sahihi, hadithi sahihi. Sikia, sikia. Pia anasema hivi vitabu, anasema ambavyo ndani yake mwandishi hutia kwenye hadithi yake fundisho la wema na ubaya, ni laana kwa wasomaji. Ati ni baraka? Laana kabisa kwa wasomaji. Sikia, maneno ya dini yaweza kuchanganywa katika vitabu vya riwaya, lakini mara nyingi shetani hujivika vazi la malaika wa wema apate kudanganya zaidi. Hakuna walioimarika katika mafundisho mazuri, wala hakuna wanaosalimika majaribuni, hata wasiweze kuwa hatarini kwa kujitoa kwa uovu unaoharibu hali ya kiroho, wenye kuita giza uzuri wa Biblia. Huanzisha fadhaa, hutia wasiwasi akilini, hudhoofisha akili za moyoni zisiweze kuwa na manufaa, huiachisha roho ya mtu maombi na huiharamisha kwa ibada yoyote ya kiroho. Yaani ukifuatilia hizo maombi yatakata, ibada kwa Mungu itaisha. Kama kuna kilevi dunia ya leo ni siri. Yaani mtu hataki hata ukimtuma maji aache video, anamwambia hapana, nisumbua. Yaani watoto wanakuwa watoto wa ajabu majumbani wasiotulia. Na nisikilize, mtoto aliyekulia kwenye movie anayekula sukari za kutosha, maana movie na sukari ni pete na kidole. Kama kuna chakula na niseme ni sumu tamu inaitwa sukari, inapunguza akili ikifuatiwa na nyama. Oh, sema mmeanza ukolinto. Nazungumzia akili, sizungumzii ukolinto hapo. Nazungumzia akili yako ipate kumtazama nani? Mungu. Sukari inakuza watoto wasiotulia, yaani ndani ya nyumba ameshika hili, ameshika hili, ameshika hili, ameshika hili, yaani ni fujo tupu. Ni heri utamani si ukae na nini kuliko wewe mtoto. Kuna watoto wengine yaani ukikaa nao unasema hivi, huyu mtoto ni mkubwa au hasumbui? Wote kutana na watoto wa kizazi cha 2022 nyumbani hapakaliki, fujo sio za nchi hii. Sikia, usiruhusu watoto wako wafuate hizo habari. Ninakusihi kabisa, ninakusihi kwa huruma zake Mungu. Sikia, vitabu na magazeti ambayo tunasoma, sizoni ambazo tunaangalia, kitabu cha elimu ya kweli Education, ukurasa wa 189 hadi 190 inasema hivi. Kwa ajili ya wingi wa vitabu na magazeti vinavyomiminika daima kutoka katika mitambo ya kuchapisha, wazee kwa vijana kufanya mazoea ya kusoma haraka haraka kwa ajili, sikia, wazee kwa vijana kufanya mazoea ya haraka haraka na kusoma kwa juujuu tu. Yaani ukiingia kwenye roho ya unabii, haraka haraka tu kwa juujuu ili amalize. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Lakini kwenye series ikiruka hata kidogo, rudisha. Ina mbona kwenye vitabu hawasemi rudisha?
Kitabu unasoma juu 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 tu, lesoni mama yangu. Yaani unaangalia movie, usingizi hauji. Njoo kwenye ibada sasa, mmemaliza movie, twendeni kwenye ibada. Msifu Mungu wa neema. Nyimbo zingine ni ndefu. Hiki kizazi nyimbo zingine ni ndefu. Ili tuwahi wimbo namba 12. Wimbo namba 12, msifu Mungu wa neema yote. Haya, mchango wa lesoni, wewe umeelewaje? Lesoni inasoma haraka haraka. Mungu aokoe nyumba ya Israeli inayoenda kuangamia katika siku za mwisho. Amka mpendwa, sikia. Na hilo uongo hupoteza uwezo wake wa kupokea mawazo yaliyounganika na yenye nguvu. Juu ya hayo, sehemu kubwa ya magazeti na vitabu ambavyo kama vyura wa Misri, vitabu ambavyo kama vyura wa Misri, sio mbande, Misri, vyura wa Misri vimetapakaa nchini, sio kwamba ni vya hali ya chini visivyofaa tu. Sikia, sio kwamba ni vya hali ya chini tu visivyofaa na vyenye kuzoofisha, bali ni vichafu na vyenye kuaibisha. Matokeo yake sio kulewa kwa uharibifu, sio kulewa na kuharibu akili tu, bali kuchafua na kuangamiza roho. Hiyo ndiyo kazi ya hivyo vitabu. Hiyo ndiyo kazi ya hivyo vitabu. Mpendwa, vitabu. Hey, sikia. Sikia. Mafundisho ya watoto leo yamejaa hadithi za kutunga. Baba mmoja, watoto leo ni visa. Baba mmoja alikuwa na mtoto, sijui ameenda kufanya nini nini. Ukifuatilia hiyo story ile haina uhalisia. Na ni shule ya tena wakati wa ibada kuu, mhubiri ametunga kisa na kutunga kisa, kumbe amesema uongo. Unahubiria watoto uongo. Hiyo ipo. Fundisho ya watoto yamejaa hadithi, tena hadithi za kizimwi, visa, hadithi za uongo, vitabu visivyofaa, chui na simba, sungura na fisi. Siti ukurasa wa 384 hadi 385 inasema hivi: kamwe vitabu vyenye kuipotosha kweli visiwekwe mikononi mwa watoto au vijana. Watoto wetu wanapojielimisha kwa njia hii, wasiruhusiwe kuwa na mawazo ambayo yatakuwa mbegu za dhambi. Sikia. Chimbuko lingine la hatari ambalo tunapaswa kujihadhari kwalo zote ni kusoma vitabu vilivyotungwa na makafiri. Oh, vitabu vilivyotungwa na makafiri. Vitabu vya namna hiyo huandikwa kwa uongozi wa yule adui wa kweli, na hakuna mtu awaye yote awezaye kuvisoma bila kuhatarisha roho. Kwa kweli wengine wanaathirika na vitabu hivyo, hatimaye huweza kupona, kujiweka hatimaye huweza kupona. Wote wanajishughulisha kwa mvuto mbaya wa vitabu hivyo, kujiweka katika miliki ya shetani, naye huwafaidi sana, wakiyakaribisha majaribu yake. Vivyo hivyo hawana hekima ya kupambanua wala nguvu ya kuyapinga. Kwa uwezo wa mvuto wa uzuri unapoteza akili, kutoamini na ukafiri huimarika akilini. Hivyo ni vitabu ya makafiri. Mahubiri, narudia, mahubiri yaliyojaa visa. Mimi kama kuna mahubiri huwa sipendi, kama nisifiche, ni mahubiri ya kwamba siku moja nilisafiri nikaenda sijui Ulaya nikafanya sijui nini nini. Ulaya ulikwenda wewe, mimi sina hata nauli ya Sikia, kuna watu wameleta mahubiri ya hadithi za namna hii ni kwa sababu kabla hawajaja kanisani walikuwa wapenzi wa hadithi, walikuwa wasomaji wazuri wa magazeti, walikuwa wasomaji wazuri wa riwaya. Kwa hiyo wanachukua zile hadithi wanakuja kufundisha. Sikia Testimony for the Church, ukurasa wa 203, volume 7, yaani ukurasa wa 7, imeandikwa katika gongo la chuo. Sikia, inasema wasomaji wa hadithi za upuuzi zenye kutayarisha huwa watu wasiofaa kwa kazi za maisha mema, wanaishi kwenye ulimwengu wa mashaka. Nimewaangalia watoto ambao wameanza kuwa na mazoea ya kusoma hadithi hizo nyumbani au ugenini, hawakutulia, hawakutulia. Shughuli nyingi, na inawezekana zinaanzia nyumbani, zinakuja pia zinaendelea na kanisani. Tena watoto tulieni, vinacheza kweli kweli. Sikia, hawakutulia, walikuwa wenye kuota ndoto au kuwaza mambo isivyo. Yaani mtoto anaangalia TV za wanyama usiku, mtoto anaota mnyama mmoja amemkimbiza, na kila akikimbia akigeuka nyuma, mnyama yupo spidi, halafu yeye anashindwa kukimbia. Hizo ni kwa sababu ya shughuli za maisha, na ndoto huja kwa shughuli za maisha. Ndoto za namna hiyo, wanaota ndoto, mtoto anaamka usingizini analia, usiku wa manane anashangaa mtoto analipuka kulia. Amesikiliza nini? Ameangalia nini? Hapo ndipo kuna shida. Sikia, inasema mawazo na maongezi ya dini yaliyokuwa mambo mageni, yaani mawazo na maongezi ya dini yalikuwa mambo mageni kabisa akilini mwao. Kwa kubuza upendo wa hadithi za kutisha, akili hupotoshwa, moyo hauridhiki hata kidogo, mpaka uishe chakula hiki kibaya. Siwezi, sikia hii sentensi, siwezi kufikiri jina la kuwafaa zaidi wale wanaojifurahisha kwa masomo ya jinsi hii kuliko kuwaita walevi wa akili. Yaani nabii ilifikia hatua akakosa jina la kuwaita, akasema hawa jina lao zuri ni walevi wa akili. Hilo ndio jina lililowafaa. Sikia, mazoea ya kutokuwa na kiasi katika kusoma huleta madhara kwenye ubongo, sawa mazoea ya kutokuwa na kiasi katika kula na kunywa. Hicho ni kitabu kinaitwa Siki 132 hadi 135. Sikiliza wapendwa, hivi vitabu sio vizuri kabisa. Na nukuu ya mwisho inatoka kwenye kitabu cha Testimony for the Church, Shuhuda kwa Kanisa, somo la 7, ukurasa wa 300 wa 203, inasema hivi: kabla ya kulipokea neno la Mungu, niliwasema hawa watu waliokuwa huko huko walikuwa wanapenda hizi hadithi na baadaye wakaokoka, wakaja hapa tukawapa mimbari wa kuhubiri. Sikia, inasema kabla ya kulipokea neno la Mungu, wengine walikwisha kuwa na mazoea.
Wa hadithi vizuri. Akija humu anatuunganishia zile zile kule za watoto wa mama ntilie zinaletwa humu ndani. Vitu vya namna hiyo. Sikia. Sikia. Wakishindwa na wajibu waliokabili daima, hupoteza upesi na utamu wa masomo ya kweli. Hawapendi kusoma Biblia. Uwezo wa tabia yao ya moyoni hudhoofika. Dhambi huzidi kuonekana kuwa jambo lisilo baya sana, huonyesha zaidi kutokuwa na uaminifu na kuzidi kuchukia kazi za maisha za manufaa. Kadri akili inavyopotoshwa ndivyo inavyozidi kuwa tayari kushika somo lolote lenye kutamanisha. Hivyo ndivyo shetani anavyofunguliwa njia kuweka roho za watu chini ya utawala wake kabisa. Ngoja nikupe nukuu moja. Ziwache tu. Inatoka katika kitabu cha Wajumbe wa Kristo, ukurasa wa 41 na 51. Sikiliza, ninakusomea. Mtumishi wa Kristo anapaswa kuwa mtu wa sala, mcha Mungu, mchangamfu, lakini kamwe asiwe mtu wa ovyo, mwenye utani au mtu mwenye kufanya mambo ya upuuzi. Moyo wa upuuzi huenda ukapatikana na kazi ya uchekeshaji na wachezaji wa michezo ya kuigiza mambo na hadithi mbele za watu yanapelekwa, lakini haufai kabisa mtu ambaye ameteuliwa kusimama baina ya watu wa hai na wafu na kuwa mnenaji wa Mungu. Yaani ibada umechaguliwa, kanisa ikasema huyu mmoja atulishe. Mtumishi wa Mungu unakuja hapa unakuwa kama uko stejini kuchekesha, kutumbuiza, kufanya nini? Mungu hatumi watu kwenda kumrudisha wenye dhambi. Kuna watu wamekuja kusikia neno la Mungu, roho zao zimechoka, wanatafuta suluhu ya maisha, wanapiga taswira kesho itakuwaje, dunia ina shida. Wanaanza kupewa hadithi za Ngoswe kitovu cha uzembe. Mungu hatumi watu kwenda kurudisha wenye dhambi waliochoka na maisha. Mungu anatuma maonyo. Sikia ukurasa wa 51 inasema, mhubiri wa neno la Mungu yapasa kuwavuta wenye akili na yametoa maarifa, lakini yawapasa kufanya zaidi ya hili, ili maneno ya mhubiri yawe na matokeo mema. Hayana budi kuigusa mioyo ya wasikilizaji wake. Haimpasi kuleta hadithi za kuchekesha katika mahubiri yake. Akumbuke kuwa miongoni mwa wasikilizaji wake wako wale wanaoshindana na mashaka, walio karibu kufa moyo, wasio na matumaini. Yaani mtu amekuja amepigwa na shetani wiki nzima, anakutana na hadithi. Roho ya mtu inarudi kama alivyokuja. Na huwa ninawaambia karibia kila siku nikisimama nikizungumza kitu chochote, sikiliza, kila wiki inapoanza mpaka siku ya Sabato, hebu fikiria basi, Sabato inapoisha, kaa utathmini hii wiki ilivyoanza na sasa naenda kufunga Sabato. Je, nimeongeza nini kwenye akili yangu? Je, nimekuwa kiroho au nimedumaa? Jitathmini, jitathmini. Sikia, Mungu anatuma watu wakafanye nini? Manabii na Wafalme, kitabu kinaitwa Manabii na Wafalme, sura ya 10 inasema hivi. Sikia, Mungu akituma watu wanafanyeje? Leo kunahitajika sauti ya karipio kali, kwa kuwa maovu mengi yamewatenga watu na Mungu wao. Ukafiri Kuna Wakristo wengi ambao kama wangejifunza jinsi walivyo hasa, wangesema hivi, iko haja gani ya kuhubiri ujumbe kutaja mambo zaidi jinsi yalivyo? Pia wangejiuliza hivi, Yohana Mbatizaji alikuwa na haja gani kuhubiri kuwaambia Mafarisayo, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Luka 3:7. Leo hii kama mtu akaja akakuita enyi kizazi cha majoka, wana wa majoka, hivi huyo mhubiri atakuwa salama kweli? Yohana Mbatizaji aliwaita Mafarisayo enyi kizazi cha nyoka, na hao ni watu waliokuwa na dini kipindi hicho, sio hawakuwa wapagani hawa. Mafarisayo sio wapagani, washika Torati, Zaburi na vitabu vya manabii walikuwa wamekaa. Yohana akawaambia enyi kizazi cha majoka. Lakini leo ukiambiwa Bwana hubiri kwa upendo. Hizi Yesu huyo amebadilika sijui. Sikia. Kwa nini alichochea hasira ya Herode? Kwa kumwambia Herode kwamba haikuwa halali kwake kuishi na mke wa nduguye. Alikuwa mtangulizi wa Kristo, alipoteza uhai wake kwa ajili ya kusema ukweli jinsi ulivyo. Wanajua tunatakiwa kusema ukweli, lakini sasa inabidi basi uzunguke zunguke. Nizunguke wapi? Kizazi cha nyoka kiite kizazi cha nyoka. Wapendwa, ninaomba niseme maneno ya mwisho ninapoenda kumalizia. Inawezekana kabisa watu wa Mungu tumetafuta elimu kwenye magazeti. Inawezekana kabisa tumetafuta elimu kwenye movie. Inawezekana kabisa tumetafuta majifunzo kwenye redio, tumetafuta majifunzo kwenye hadithi. Inawezekana tumetafuta majifunzo kwenye series. Leo hii nakwambia kitu kimoja, tafuta katika kitabu cha Bwana ukasome. Isaya 34 aya yake ya 16. Nani anisomea hapo?
Anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Asante. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkafanyeje? Mkasome. Biblia haiti ukatafute gazeti. Biblia haikwambii ukatafute CD. Biblia achana hivyo vitu, tafuta katika kitabu cha Bwana ukasome. Biblia haijawahi kukosa majibu, na ndio maana Waprotestanti walisimama wakisema Biblia na Biblia peke yake. Vitabu vya hadithi hatutaki, vitabu vya riwaya hatutaki. Tunataka nini? Biblia na Biblia na Biblia na Biblia peke yake. Sikia, Review and Herald, April 10, 1888 inasema hivi: jijengee ukuta wa maandiko ukuzunguke, nawe utaona kuwa ulimwengu hauwezi kuangusha chini ukuta huo. Yaweke maandiko katika kumbukumbu ya akili zako, halafu murushie shetani wakati ajapo na majaribu yake, kwa kumwambia imeandikwa. Haleluya! Sema imeandikwa ndiyo njia pekee ya kumshinda mwovu. Review and Herald, Aprili 27, 1905. Sikia inasema hivi: uwe na Biblia ndogo ya mfukoni. Sikia, uwe na Biblia ndogo ya mfukoni. Unapokuwa ukifanya kazi, tumia kila nafasi kuweka katika kumbukumbu ahadi zake za thamani. Mimi nashangaa watu wanasafiri Mwanza mpaka Mbeya, Dar es Salaam mpaka Morogoro, amenunua magazeti. Huo ni ulevi wa akili. Chukua Biblia yako, gari ikipiga hivi tu.
Niwaambie sentensi ya mwisho. Kama unataka shetani akukimbie, kama unataka maisha yaende, kama unataka vikwazo vikija visikutimue, soma neno la Mungu. Na neno la Mungu si kingine, ni Biblia na Biblia peke yake. Biblia ina kila kitu. Kila swali unalotaka kuuliza Biblia inayo. Kasome Biblia na Biblia na Biblia na Biblia peke yake. Mungu akubariki.